Magoti tumuombe, ila ni pepo.
Hilo ni nini? Eti jamani ni nini? Mimi nasema ni nini? Haya sasa,
kwa jina la Yesu lishindwe.
Wengine wanayo mawili.
Nimeokoka mimi, nalitaja jina lake Yesu. Asiamini apige magoti tumuombe, ila ni pepo.
Hilo ni nini? Eti jamani ni nini? Mimi nasema ni nini? Haya sasa,
kwa jina la Yesu lishindwe.
Hey, niko na swali wapendwa, naomba munipeni jibu. Mimi na swali watu wa Mungu, nyiye munipeni jibu. Eti mtu mwokovu kwa macho yako inatakiwa weje? Mtu mwokovu baba na mama kwenu anatakiwa weje? Au mtu mwokovu marufuku kufuga nywele kama zangu? Au mtu mwokovu marufuku kuwa na mwendo kama wangu? Au mtu mwokovu hatakiwi kufanya kazi kama yangu? Kwani ukiokoka unawekwa alama yoyote kichwani? Au ukiokoka paji lako la uso huwekwa katiki? Hili ni swali, musiponijibu mimi najijibu.
Nimeokoka mimi, nalitaja jina lake Yesu. Asiamini apige magoti tumuombe, ila ni pepo.
Hilo ni nini? Eti jamani ni nini? Mimi nasema ni nini? Haya sasa,
kwa jina la Yesu lishindwe.
Wengine wanayo mawili.
Nimeokoka mimi, nalitaja jina lake Yesu. Asiamini apige magoti tumuombe, ila ni pepo.
Hilo ni nini? Eti jamani ni nini? Mimi nasema ni nini? Haya sasa,
kwa jina la Yesu lishindwe.
Hey, ninachojua mimi pamoja na maandiko yanavyosema, ninachojua mimi na Biblia ndivyo inavyosema. Ukiamini ukabatizwa basi we unaokoka. Niliamini Mwakiborwa akaja akanibatiza kwa maji mengi na nikauzika utu wote wa kale, nikaibuka mupya, natangaza mimi nimeshaokoka. Hivyo viswali vyako juu yangu vitakupeleka motoni, viswali swali vyako juu yangu vitakupeleka motoni. Nitapita na ingia kwa godi na kuwacha mulangoni baba, nitapita na ingia peponi na kuwacha mulangoni we mama.
Nimeokoka mimi, nalitaja jina lake Yesu. Asiamini apige magoti tumuombe, ila ni pepo.
Hilo ni nini? Eti jamani ni nini? Mimi nasema ni nini? Haya sasa,
kwa jina la Yesu lishindwe.
Wengine wanayo mawili.
Nimeokoka mimi, nalitaja jina lake Yesu. Asiamini apige magoti tumuombe, ila ni pepo.
Hilo ni nini? Eti jamani ni nini? Mimi nasema ni nini? Haya sasa,
kwa jina la Yesu lishindwe. Lishindwe.
Kwa jina la Yesu Hilo pepo la ubishi Mimi nasema lishindwe.
lishindwe. lishindwe.
Twende kwa jina la Yesu lishindwe. Twende tena. Haya, kwa jina la Yesu hilo pepo la ubishi tena kwa jina la Yesu. Haya, kwa jina la Yesu lishindwe. Hey, nikukumbushe Mungu Baba wa mbinguni alivyokerwa na mtume Paulo, akasema we Sauli, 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 mbona waniuzi? Akasema we Sauli, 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 mbona waniuzi?
Sasa kwenye wane hivi mimi nikisema nimeokoka tatizo linakujaga wapi? Mpaka vinongono vinaanza. Mumesahau kwamba hata kwenye Biblia kuna mitume wenyewe wa Yesu waliofanya vitu mpaka unashindwa kutofautisha huyu mtume huyu Masanja. Mtu kama Petro kaongozana na Yesu, anamjua Yesu. Matokeo yake Petro anazidiwa akili na likuku. Likuku linatunza kumbukumbu kuliko Petro. Alimkana Yesu lwa kwanza, tukajua bahati mbaya. Kakana lwa pili, tukaona Petro unamkana Yesu. Kakana lwa tatu, tukajua huyu kazamiria. Achilia mbali mambo ya kina Petro, kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Tamari. Ukitaka kujua alifanya nini, kasome Mwanzo 38:15 pale hadi 30. Kuna mdada anaitwa Rahabu, kasome Yoshua 2. Kuna mtu anaitwa Bakisheba, kasome kwenye Samueli 2:11 hadi 12. Kuna mtu jina gumu Medikareze, Mederekereze, Medereke, Jamani, Mesekedareza, Medikareza, kasome Danieli 4. Kuna mtu anaitwa Rutu, kasome hiyo hiyo Rutu 4:3 mpaka 4, utajua hayo watu wamefanyaje. Sasa mimi shida inakujaje nikisema nimeokoka? Lipi baya nililofanya halipo hata kwenye kamusi ya Tanzania, sio kwenye Biblia, hata kamusi ya nchi hii, dictionary ulikuti baya langu. Kwani mimi nina nini? Nimeokoka na nampenda Yesu. Na siku ya kunyakuliwa kwenda kwa Godi, bora ukae mbali na mimi. Mwaveja sana mchungaji mtarajiwa.